Wananchi na halmashauri hawafanyi kazi ya kufuatilia. Fundi anaanza mwenyewe mpaka anapanda juu mwenyewe, mhandisi akija anazuga tu anaondoka. So kama maamuzi hayo unayoyasema kwamba huku umepunguza kwa sababu ya juu, ulipata kibali cha mhandisi? Hujapata. Nikikuuliza wewe mhandisi ushakuja mara ngapi hapa? Unaangalia nini? Quality ipi sasa kama vipimo vyenyewe uangalii? Sasa hii ndio shida, ndio ugonjwa tunaoumwa. Mhandisi anakuja, yale anayotakiwa kuyaangalia mkurugenzi hayaangalii. Sasa sisi sio wahandisi. Matokeo yake nini? Jengo litajengwa chini ya kiwango, nguzo zinapunguzwa unene. Ikipunguzwa unene, maana yake nguvu ya kubeba mzigo inapungua. Baada ya muda fulani unashangaa hapa kuna kreki, labda mzigo utakao kuja juu tena, au unakuwa na shimo. Kwa hiyo mimi nalia na wahandisi. Wahandisi mmeacha kufanya kazi yenu ya uhandisi. Mmegeuka na nyie ni wanasiasa kwenye ofisi za uhandisi. Mmegeuka business as usual. Ndio problem tunaopata. Na hii sio hapa. Nimekutana nayo huko kote nilikopita. Ni kweli mmesoma vizuri na maarifa mazuri, lakini mmeacha kufanya kazi yenu. Mkija site mnachojali ni posho. Mwandishi ana saini, sio mhandisi kwamba amepokea posho kafanya site visit, lakini kile kilichomleta site haswa hakijafanyika. Sasa huwezi kumlaumu DC wangu. DC wangu sio mhandisi. Mkurugenzi wewe sio mhandisi bila shaka.
Ndio.
Sasa nguzo hii imeanza, imefungwa mpaka imefika leo hii. Wewe unasema 300, mara unasema 200 na ngapi, wewe mwenyewe mhandisi. Kwa hiyo wahandisi lazima muwe na ownership ya miradi. Na haya majibu haya tunataka letu litakuwa salama hivi vipimo hivi. Na sitaki kuona tofauti kwenye BOQ, kwenye ramani na hiki tunachokiona. Kama mmekubaliana mweke 230, then mrevisit huo mchoro wenu na mweke justification ya kitaalamu. Vinginevyo unaweza kugonga humu ndani ukakuta hata hizo nondo zinazozungumzwa sio milimita 12. Ni kwa sababu tu ni nguzo, hatuwezi kuibomoa. Lakini ukienda kwenye vitasa mna mchezo pia wa kuandika Union ya UK, mnaweka Union ya Kenya. Mbao hardwood unaweka softwood. Tunataka umakini wenu uwe ni kubwa. Hatutaki fedhea. Na mimi nimeshasema hapa, Mwenge wa Uhuru ukiona dosari ukagomea mradi wowote, kuanzia mhandisi, mkuu wa idara husika, wanaohusika wote, mafundi, tunapiga pingu wote tunashughulikia. Kwa sababu yule kiongozi wa mbio za mwenge atakuwa na tepu. Akipima hapa, maana yake wewe umemlipa huyu kujenga nguzo ya 230, hii nguzo ni 200, maana yake kwamba huyu jamaa akatupiga. Ile leba imepungua. Ukimwambia huyu jamaa ajenge tofali 500, kajenga 200, maana yake huyu jamaa unamlipa hela ya tofali 500, katuibia serikali, kawaibia wananchi. Kwa hiyo mjipange. Ni kazi yangu nitakuwa naangalia tu vipi leo Mwenge halmashauri fulani, Mheshimiwa DC imefika salama za ule mradi wa mabweni umekataliwa. Kwa nini? 1 2 3. Tunatoa maelekezo, mtapigwa pingu, muende mkajibu kwa nini mmeingiza hasara serikali. Kwa hiyo Mwenge wa safari hii kwa mkoa wetu ni wa kipekee, hasa kwenye miradi. Nimekwenda kule Kilolo nimekuta mtaro unazungumzwa sentimita hizi, nimekuta mtaro huko upana tofauti. Sasa hizi nyaraka lazima ziwe na uwiano baina ya ramani halisi.
Awamu.
Kama unaona kuna variations zimefanyika, addendum zile zionekane, justification za kitaalamu zionekane.
Justification.
Kwa hiyo siku ya mradi wewe uwepo, afisa elimu awepo, fundi uwepo bwana.
Kazi yako ni nzuri, umeifanya vizuri. Lakini inawezekana sasa usimamizi wa wahandisi ndio ulikuwa unapungua, na hasa kwenye miradi ya force account. Kwa hiyo mzee, jipange. Pange ili tuweze kumaliza salama. Ndugu zangu, mimi nawapongeza wananchi wa eneo hili. Mradi wenu ni mzuri, lakini sasa lazima tubanane kitaalamu kuhakikisha ya kwamba fedha iliyoletwa na serikali na fedha iliyoletwa na wananchi haijachezewa. Kwa hiyo hilo ndio rai yangu, mjipange vizuri. Ratio huku kila kitu. Kwa hiyo lazima urudi hapo uhakikishe. Pima nguzo, pima ukuta, angalia mbao, kila kitu. Tumeelewana vizuri? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani sisi tumeridhika, mradi una tija.
Nashukuru.
Jitahidini tu mpige bati ili at least uwe umefikia zile asilimia
Taleta picha ukiwa kabla ya tarehe 3, si ndio? Fundi, si tukubaliana?
Idara yako ina gari? Move from one stage to another, atoka labda kwenye foundation anataka kuanza kupanda bila approval yako. Kwa hiyo panga mambo yako.
Ya pili.
Sasa tusije tukakutana tena kule tunaulizana tena maswali yale yale ya kutoka kwenye mwenge.
Suba. Suba. Naitwa nani? Mumpenda mumpendi? Sasa yuko na nyie hapa. Hatuna ili msikie sauti yake kidogo. Mheshimiwa Mkuu, karibu.
Jamani, hamjambo? Hebu punga mkono kama serikali yenu ya rais wetu Dr. Magufuli inawajengea mabweni hapa mapya, na watu 160 watakuwa wanakaa humu. Sawa sawa, eh? Hapo vipi? Kwa hiyo mambo mazuri, lakini kubwa zaidi ninalotaka kuwaambia ni kuwahusia kusoma. Jitahidini sana kusoma, fanyeni bidii kwenye masomo, kuweni na nidhamu, lakini pia muwe wazalendo kwa nchi yenu. Rais wenu Dr. Magufuli anawapenda sana. Magufuli oye! Wanaompenda Dr. Magufuli mikono juu. Mbona pale hamjanyanyua mikono? Nyie wachawi nyie. Mikono juu kwa Rais Magufuli. Haya, head girl wenu yuko wapi na head boy?
Dada mkuu.
Dada mkuu na kaka mkuu wako wapi?
Dada mkuu kweli.
Haya, njoo simame hapa.
Kubwa zangu,
Marhaba.
ninasimama hapa mbele kama dada mkuu wa shule ya sekondari ya Kiwele. Nipo hapa mbele yenu ili kuishukuru serikali kwa juhudi zinazoendelea katika shule yetu kwa kutujengea bweni ambalo litapunguza population ambayo ilikuwepo katika mabweni ya mwanzo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali tulio nayo, tunasema asante sana kwa pamoja na walimu wetu. Tunashukuru.
Iringa bomba. Mnang'aa nyie. Wale jamaa waitikii nyie hamng'ai bwana. Haya jamani, nawashukuru sana.
Wanaume. Wanaume. Mpo? Wanaume mbona?